Qala fahadha al-aslu fi jami'i an-nas, huu msingi uko kwa watu wote. Waman kharaja an hadha al-asl fali'aridin 'arada li fitratihi faafsadaha, yoyote anayetoka nje ya hii asl ambayo ni tauhid na Uislamu, ni kwa sababu kuna jambo limetokea pale katikati likasababisha yeye kutoka katika huu mstari ulionyoka, likaharibu yale maumbile ambayo Allah amemuumba nayo huyu mwanadamu. Kuna kitu katikati pale hutokea. Kwa mfano sahihi, kwa haraka haraka tuonyesha mfano kwa haraka haraka katika fitra ambayo Allah amewaumba watu nayo. Wa mtoto analala, mwamshe, mwite, au songee nikuone. Simama baba, simama, usiogope, usijali. Wewe toka kulala wewe. Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Kwa mkono wako yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Yuko juu. Hata kitoka usingizini wajue yuko juu. Hakuna mtu ajui hivyo. Hii ni fitra Allah amewaumbia nayo wanadamu. Hakuna, mimi nawapa challenge moja, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtoto hata mmoja ukimuuliza Allah yuko wapi atakwambia kila mahali. Hata mmoja duniani, awe kafiri awe Muislamu, atafanya hivi. Binadamu wote, enyi makhurafi, hii challenge nawapa, ulizeni watoto wenu mliowazaa wa miaka 3, 4, wanaoelewa Allah nini, muulize, usimpige, ndio alivyoumbwa. Utachoka kuwapiga watoto wengi wazaliwa kila siku. Ukiwauliza tu Allah yuko hapa, atasema hii ni katika fitra. Ndio munielewe maana yake nazungumza nini. Hii ni katika fitra. Sasa ukisoma chuo cha makhurafi, hii fitra itaondolewa, itaondolewa ghasban annak, utake usitake itaondolewa. Wewe wajua ndani nafsi yako kuwa mimi nakosa, lakini itabidi useme tukisema si naambiwa hivyo bana, naambiwa mimi yuko kila mahali, hata chooni pia ndio nilivyoambiwa, hata kwenye maji ya taka naambiwa hivyo mimi. Utakufuru baba. Sasa watu hawa ndio wanaoharibu fitra za watu, lakini Allah amemuumba mwanadamu yuwajua hili, wajua. Basi namna hii ndio Uislamu.